Natumai hamjambo, mko poa watu wangu mahali popote mlipo. Mchana wenyu imekwenda vizuri, japo kuwa najua kama kawaida ya Mungu ni mengi, yenda kuna baadhi yetu wana matatizo ya hapa na pale, na hiyo yote ni mambo ama amri ya Mwenyezi Mungu. Mpenzi subscriber, je, Israel ilifanikiwa ama ilishinda ama ilifanikiwa kufaulu katika malengo yake ya ushambulizi ama ya mashambulizi kule Gaza? Narudia, je, nafikiria serikali ya Israel imefaulu katika mashambulizi yake ama imefaulu katika malengo yake walipoingia Gaza? Je, wamefaulu ama malengo yao wametimiza? Mimi nauliza kwa upande wa Hamas. Je, Wapalestina kupitia Hamas, je, wamefaulu katika malengo yao walipoanza haya matatizo kule Israeli? Mimi nachambua kwa fikra yangu, Israel haijafaulu katika malengo yake ama kushinda ama kutimiza malengo yake walipoingia kule Gaza. Malengo hayo ni gani ambao kwamba walifikiria ama walikuwa wana azma ya kutimiza? Lengo moja, walisema serikali ya Israel ilikuwa imeapa ya kwamba wanaingia Gaza kufanya mashambulizi kutimiza malengo yafuatayo. Moja ni kuingia na nguvu na kutumia nguvu kuwarudisha waliotekwa nyara raia wa Israel na kundi la Hamas. Lengo la pili ni kuwamaliza na kuwasambaratisha Hamas. Tatu ni kuhakikisha Hamas hawana uwezo yoyote ya kuipiga ama ya kuivamia Israel. Nne ni kuhakikisha kwamba Hamas, kundi la Hamas, haiongozi tena Gaza. Mwisho ni kuhakikisha kwamba lengo lao kuichukua na kuiteka Gaza yote iwe katika himaya ya Israel. Lengo namba moja, je, Waisraeli wamefaulu kuwarudisha raia wake waliotekwa nyara? Walitumia nguvu kuwarudisha? Namba moja, la. Yaani kwenda kule na kwenda na kuwapata mahali wamefichwa na kuwaua wale mahamas, alafu akawachukua na kuwarudisha. Bado hiyo hawajatimiza. Pili, walisema ya kwamba watahakikisha wamemaliza kundi ya Hamas mmoja baada ya moja. Ndio viongozi wa Hamas waliuawa, lakini Hamas wako ama hawako? Wako. Tatu, waliotekwa nyara na Hamas kutoka ama raia wa Israeli ndio wanatolewa kesho kutwa ama Jumatatu. Waliotekwa nyara Wanatolewa katika mkataba ya amani iliyotangazwa na Donald Trump. Kwa hivyo Israeli kusema kwamba wataingia kule na kuwachukua kwa nguvu, hiyo azma ama hiyo lengo hawajafaulu. Tatu, ine kuwamaliza Hamas na kuwamaliza wote na kuwasambaratisha, hiyo lengo hawajafaulu. Nyingine ni uongozi wa Hamas kutolewa kule katika uongozi, licha ya Israeli kuweka vikundi vingine kule ili ipingane na Hamas. Hamas bado ipo. Nyingine, Hamas bado inauongoza kule, inaongoza uongozi wake na ina misingi ama ina infrastructure yake bado, ina serikali yake pale. Nyingine ni kuwaondoa Wapalestina, kuwafurusha na kuitwaa Gaza iwe katika himaya ya Israel. Hiyo hawajatimiza hilo. Kwa hivyo amani imekuja, Wapalestina wako, Hamas wako, uongozi upo. Hiyo ni pigo kubwa kwa serikali ya Benjamin Netanyahu. Ile kitu wamefaulu ni kupiga mabomu na kuwaua Palestina na kuwaua viongozi wa Palestina wale Hamas. Lakini Hamas bado ipo, uongozi bado ipo, raia bado wapo, nchi hiyo sehemu ya Gaza bado ipo. Nyingine walisema kwamba watathibiti uongozi, yani watatengeza serikali huko Gaza. Hamas imependekeza na ndio mkataba imewekwa ya kwamba wa nchi za Kiarabu na nchi za Kiislamu ndio wataongoza kwa serikali ya mpito kuhakikisha kwamba ujenzi mpya imefanyika na misaada imekuwa kule. Jambo nyingine, nchi ya Gaza, sehemu bado ya Gaza bado ipo. Je, kwa Hamas ama bado, kabla sijamaliza, ile kitu ambayo kwamba pia pigo ambayo kwamba Israeli wamepata ni kukataliwa na ulimwengu, aibu na kukataliwa na kuachwa na marafiki na nchi za marafiki. Asilimia kubwa ya raia duniani imewakataa Benjamin Netanyahu. Kwa hivyo Hamas, sifa ya Hamas, mbu inanisumbua kweli, sifa ya Hamas imepanda juu. Jambo nyingine ambapo kwamba uchumi ya Israel imesambaratika pakubwa. Uchumi ya Israel imesambaratika pakubwa. Jambo nyingine, raia wa Israeli wamegawanyika. Kuna wale wanaunga mkono Benjamin Netanyahu, kuna wale wengine wanaunga mkono wanasiasa wengine. Hamas bado ipo. Kwa upande wa Hamas wameweka ile msingi ya kwamba wao ni wako na wao wametangaza ushindi, lakini pia wanalaumiwa kwa kusababisha utekaji nyara wa Israeli, raia wa Israeli na kutenda maafa. Pili, wanalaumiwa kwa kusababisha uharibifu, fanya Israeli imepiga mabomu na kuwaua na kusambaratisha miundo msingi kule Gaza. Nyingine pigo kwa Hamas ni viongozi wao wakuu wameuawa, na baadhi ya wanachama wa Hamas pia nao wameuawa. Jambo nyingine, kwa kupendekeza ya kwamba wataondoka madarakani, waachie Nchi za Kiislamu na nchi za Kiarabu wasimamie. Hiyo ni pigo kubwa kwa Hamas. Lakini je, wametimiza malengo yao? 50-50. Mpenzi subscriber, bwaga comment. Je, wewe wasemaje? Kule Israel vyombo vya habari, Vyombo vya habari vya Israeli vimetangaza, wamesema wameona ya kwamba wao Waisraeli wenyewe wana uhakika ya kwamba Hamas wameshinda hiyo vita. Na Benjamin Netanyahu ile malengo yake ambayo kwamba waliyasema ya kwamba ndio sababu wameingia Gaza, watimize, hawatarudi mpaka watimize hayo malengo yote, hata moja hawajafaulu. Bwaga comment yako hapa. Mbu, mosquitoes. I'm telling you, this place has a lot of mosquitoes. Thank you so much. Thank you so much. Tuonane katika video nyingine.